Hivyo mzee, hayo mambo yako unaona sifa unayoyafanya, si ndio?
Mambo gani?
Sasa mimi nimekuchoka, maana na leo usiku nimekuota umekuja kwangu kuniroga. Sasa naomba ukome.
Wewe mtoto, wewe una kichaa cha kipindi eh?
Baba mjiti huyo, kichaa cha kipindi ninacho mimi au wewe? Na hiyo dhana usifikiri ni mimi tu ninayejua. Hapa kijiji hapa wote wanajua kama wewe ni mchawi. Sasa babu, jiangalie wewe tena, ujiangalie vizuri. Yaani kumbe ndio maana hauna hata mtoto mmoja. Nilikuwa najiuliza huyu mzee ni hana kizazi au shida ni nini? Kumbe wote umewala nyama. Sasa tumekuchoka na uchawi wako tumekushtukia. Hiyo tabia tunaomba ife, usirudie tena.
Ujue nyama binadamu ni tamu sana. Na kwa hakika ukianza kuonja huwezi kuacha. Sasa hivi unavyokuja kila siku asubuhi asubuhi kuja kunilopokea hapa nyumbani kwangu unanitia hamu, na hasa hivyo ulivyonona. Na huko leo kwenye kikao chetu tutakuwa na shughuli. Sasa naenda kuwaambia kwamba kitoweo nitaleta mimi. Sasa kazi kwako, utia ndani mdomo wako au kuendelea kuja kunisumbua sumbua, ufanye mbomo shuwaini.
Mzee tu kunielewa wewe mzee. Unajua nini? Unajua wewe ni handsome sana. Nashangaa tu watu wa mtaa hata hawajakwambia. Mimi tu kuanzia leo mimi nitakuwa rafiki yako popote wewe nitume, hata ukinituma kule kwenye kilinge wewe mimi naenda tu. Sina shida tena na wewe. Kuanzia leo mimi na wewe marafiki tu. Sema tu maneno yangu nimeropoka ropoka, lakini wala sina shida na wewe.
Fumba nikifungua sikuona hapa shuwaini. Tembea.
Haya haya baba.
Pumbavu.